Habari yako?
Salama. Lolote la kuuliza haraka haraka, lakini muda umekwenda kweli kweli.
Asante. Naitwa Michael Mapikipiki, napiga simu yenu kama yangu Nzuguni. Nampa mwalimu hongera sana tena sana. Kuna kipengele kakigusa fulani, anasema kuna watu huwa wanachuja wanafunzi bado wakiwa wadogo wadogo. Eti unasema huyu mwanafunzi hayuko vizuri, inabidi achujwe. Ni kweli unakuta unamchuja, lakini yule mwanafunzi ukimchuja unakuwa unakosea pakubwa. Nimchukue, anza kumnoa sasa, maana kule alikuwa unakuta mwingine alikuwa asomi. Kwa hiyo wewe unaanza eti kumchuja mwalimu, unampa big up sana. Shule kama hizo zipo, nimezishuhudia mimi kwa macho yangu, maona miguu yangu miwili, mimi mwenyewe mwanangu alikwenda, kaenda akachujwa. Badala mwanafunzi wewe mwalimu hata uanze kunoa kile kisu, kama unatoa kitu kibutu, anza kukitengenezea mazingira mazuri, ukinoe uweze kula nyama yako vizuri. Mwalimu nampa big up sana, hongereni sana, naomba nacho kipindi kiendelee. Michael Machuma Chuma toka Nzuguni.
Haya, asante. Kama una lolote kwa haraka haraka ili tusipoteze muda hapo. Yes, Emi atakuona kule then ataconnect. Kupiga simu kutuandikia ni 0735 78 78 20. Huyu mwingine, halo.
Halo.
Haraka haraka.
Bye hapo studio.
Nzuri, karibu.
Asante sana. Majina yangu naitwa Kono Agostino, nikitoka pande za Magulu bai hapa mtaa Nyerere, mwanachama wa Nyuki Club. Idara ya kwanza iende kwa mwalimu kwa mafundisho mazuri ambayo anatufundisha wakati ambao tunaendelea kupata elimu ndogo ndogo na hata nani, yani ili tuwe tunauelewa. Sasa cha pili, nataka niulize hivi, je, yule mtoto yani kama hana nani, yani kama hana uelewa wa kwenda kusoma au labda yani hana ile hana tu yani hataki kusoma, je, pale mzazi anataka afanyaje sasa?
Aya, sawa. Ndo tunashukuru sana. Emi mtoe huyo. Ehe, tunashukuru sana. Nakuuliza Black, unazikumbuka zote ama tukupe peni uziandike?
Yes.
Okay. Emi tunamaliza moja kwa moja kama kuna yes, sawa. Wewe uko kwako. Sawa. Huyo hapo. Nipe huyo. Amekatika? Mr. Black nadhani tuendelee.
Okay, kuna wanafunzi kweli kiuhalisia kazaliwa yeye nature yake si mwenye utayari wa kupata elimu ya aina fulani. Lazima tu ifahamike kwamba kuna makundi. Mwanafalsafa Plato alitugawanya katika makundi matatu. Kundi la kwanza ni Golden Boys. Hawa ni wenye taaluma kamili.
Samahani, niletee huyu wa mwisho. Sawa. Halo? Habari za asubuhi. Habari za asubuhi.
Nzuri, habari yako?
Nzuri, karibu kwa haraka haraka.
Nashukuru kwa ajili ya huyo mwalimu, kazi anayoifanya ni nzuri. Alichokisema juu ya hao wanaochuja watoto, tuziite tu hizo shule kwamba shule zenyewe ndizo zilizofeli. Maana kazi yako ni kufundisha watoto, unaanza kuchuja wengine kuona kwamba hawafai na wengine wanafaa. Basi mwalimu wewe ndiye uliyefeli. Abarikiwe huyo mwalimu. Na zaidi ya yote nilikuwa na swali naye. Amesema wale wanaofelifeli ndio wa kwenda kwenye shule za ufundi. Je, hapo napo ikoje hiyo? Kwamba shule, sehemu za ufundi za kuwapeleka waliofelifeli?
Asante sana kwa swali zuri Emi Mtoe. Sawa.
Nashukuru, maswali ni mazuri na naomba niyajibu kama ifuatavyo. Nikianza wa huyu wa kwanza kutoka Bahi, yamkini swali lake lilitaka kufahamu kwa vipi kwa yule ambaye yeye hobi yake sio kusoma, yani hayuko tayari kusoma. Mwanadamu kaumbwa na kariba ya
Samani, usingemalizia la Emi kwanza.
Okay, sawa, okay, fine.
Umelikumbuka wala sawa.
Nalikumbuka vizuri. Upokeaji wa matokeo unahitaji sana utayari wa moyo. Mzazi yoyote au mtoto yoyote, mara nyingi kwanza mtoto hutambua nini amekifanya. Kwa anapotoka kwenye chumba cha mtihani anakuwa na furaha yake kwamba kile nilichokifanya kitazaa matunda. Na kisipozaa matunda kulingana na bidii aliyofanya, basi kuna kitu Mungu wake kamwandalia pia kufanya. Lakini pia matokeo ya mtihani sio matokeo ya majibu ya daktari. Majibu ya daktari akikwambia kwamba wewe ini au moyo umeharibika, subiria muda wote tunazika, kweli hapo na haja ya kulia na kusema nimepoteza matumaini. Lakini kama ni swala la elimu tu, Bado na nafasi na muda mwingi wa kuweza kurudia pale ulipokosea, kuweza kupiga hatua. Kwa mapokeo ya matokeo yasiwe hukumu ya kuumiza nafsi yako. Hakikisha unayapokea, be positive, yachukue katika uchanya, alafu songa mbele ukiamini kwamba muda mwingine utafanya bora zaidi. Sambamba na hivyo, ndugu yangu aliuliza kutoka Bahi, vipi kwa mwanafunzi ambaye au kijana ambaye hatamani tu apende kusoma? Hakuna binadamu asiyependa kujifunza. Kuna kusoma na kuna kujifunza. Yaweza kuwa elimu ya darasani kweli ukaona ni ngumu kwako, lakini elimu ya amali, elimu ya ufundi, elimu nyingine mbadala inaweza ikawa na msaada kwako. Ukiona haikufai kabisa ufundi, ukaona haikufai kabisa elimu ya darasani, basi ujue una kipaji ambacho Mungu kakupatia. Basi kipaji hicho kitengeneze na ukifanye kuwa sehemu kubwa, sababu katika ujifunzaji kuna vitu vitatu: kuna teaching, kuna training na kuna recruitment. Recruitment tunaongelea majeshi, lakini pia training tunajifunza iza vipaji, uendelezaji wake kama hivyo. Kuna opportunity ya kutumia kipaji kuweza kusogea na kuendelea mbele zaidi. Nikienda kwenye swali la mwisho, msikilizaji kaninukuu tofauti kwamba hawa waliofeli ndo waende ufundi. No, ufundi sio lazima aliyefeli. Muda mwingine tunaenda ufundi hata yule aliyefaulu pia. Ndio maana kuna vyuo vikuu vikubwa vya ufundi, na napongelea chuo kama MUST cha Mbeya, napongelea chuo kama DIT cha Dar es Salaam, NIT, hivyo vyote ni vyuo ambavyo they are basically in engineering, na engineering ule wote ule ni ufundi wa taaluma fulani. Kwa hiyo hata aliyefaulu anaweza akaenda ufundi, lakini tunaongelea njia mbadala kwa yule aliyekosa kabisa maksi za kumvusha daraja linalofuatia. Kwa kuliko kukosa ufundi, kukosa daraja la elimu inayofuatia, basi jitahidi ku neutralize mind yako, kuhakikisha akili yako inakubaliana na matokeo ya ufaulu wako, ukachukue njia nyingine mbadala. Hizo zote zinawezekana. Lakini pia kwa msaada zaidi kwa wanaotusikiliza ambao wanahitaji ushauri kwa sababu ya muda, wanaohitaji ushauri, ana mtoto amefeli kidato cha 4, darasa la 7, kidato cha 6, naomba nitataja mawasiliano yangu, wanipigie tuwasiliane, tushauri zaidi. Katika hilo sisi hatutozi gharama yote. Tutakushauri, tutakupa wapi uende, na unaweza ukamleta pia katika taasisi yangu ambapo pia tunatoa huduma hizo kwa wanafunzi wote walioshindwa kuendelea na elimu zao. Nambari ni 0712583756, 0712583756. Unaweza ukaisevu TEACHER BLACK, mwalimu mweusi mwenye moyo mweupe kabisa. Tunaitwa BSL Schools, tuko Dodoma.
Tumezungumza leo wajibu wa mzazi baada ya matokeo ya mitihani. TEACHER BLACK alikuwa hapa na amezungumza na sisi mambo mengi mazuri juu ya hilo, sawa eh?